Nataka tufungue kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze.
Rudia tena.
Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze.
Rudia tena.
Naye Yabesi alikuwa mwenye hekima kuliko nduguze.
Soma. Hebu iangalie vizuri.
Asante. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia ngozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Sema amen. Huu mstari ni mistari miwili nilikutana nayo kama miaka 45 iliyopita au zaidi kidogo. Nilikutana na hii mistari miwili wakati huo nikiwa mchungaji kijana. Haleluya! Nikiwa mchungaji kijana nilikuwa natamani sana kuona kwamba niwe na huduma ambayo itagusa maisha ya watu. Nataka unisikilize vizuri. Nikawa nimetamani niwe na huduma itakayogusa maisha ya watu. Na kwa nini nilitamani hivyo? Ni kwa vile tu ambavyo Mungu alinifungua. Nilipata shida, niliwaambia wachungaji juzi siku ya kwanza kwamba mimi nilikuwa kiziwi, nilikuwa bubu kwa miaka 15. Nilizaliwa nasikia, nilizaliwa nasema, nikasoma shule, nikaenda mpaka katikati kwenye masomo, nikaanza kupoteza kusikia, nikaanza kupoteza kuongea, nikaanza kuongea kigugumizi, nikaanza kusikia kwa mbali. Lakini baadaye kadri siku zilivyozidi kwenda, la Anglican kwenye kanisa letu la dini sijui nini Anglican, mchungaji wake akaniambia hata waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu. Unaona? Akamwambia peleke kwa waganga. Kwa hiyo ndipo ukawa mwanzo wa mateso binafsi. Niliteswa sana na waganga, nikapelekwa Sumbawanga, katibiwa, ikashindikana. Mganga yule alikuja akasema huyu ana jini kubwa. Alitoka Kongo kwa njia ya kipepo, akaja, anakuja sio na usafiri wa ndege wala nini, anakuja tu kwa njia ya kipepo, anatibu watu pale Sumbawanga, lakini sikupata msaada. Baadaye nikaenda Tanga, nikapelekwa Tanga, nikamkuta mchawi mmoja ana vidole viwili, kidole kimoja kinaitwa Vyuma, kingine kinaitwa Majuma. Vidole, si unafahamu vidole? Vikawa vinaongea habari zetu, na baba akaamini sana kwamba huyu ataona dawa, kwa sababu vile vidole vilikuwa vinasema habari zetu, safari yenu yote na hali yako. Na nikaambiwa dawa yake ni nini? Nikaambiwa ulazwe kwenye pango langoni. Nikalazwa kwenye pango langoni, nikafunikwa shuka kwa masaa 8.
Kwenye pango, lakini nikatoka pale sikupata msaada. Nikapelekwa Bagamoyo, nilianza kwa kunywa kamia. Na kuna wakati ambapo waganga wa kienyeji waliwahi kusema ili upate tiba lazima tumie mikojo ya kwangu mwenyewe, unywe. Waganga wa kienyeji wanatesa, watesa. Alafu baadaye nikaenda Muhimbili, nikatibiwa Muhimbili kwa miezi 6, ikashindikana. Mwaka 74 mwezi wa pili, mtumishi wa Mungu Moses Kulola alikuja Mpwapwa, akawa na mkutano siku 3. Kwenye mkutano ule ndani ya dakika 3 nilifunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati Mungu ameniita, nilitamani nitumike kuwa msaada wa kuwafungua watu wengine, kwamba huduma yangu isiwe huduma tu ya kichungaji kama mchungaji, lakini nataka nione Mungu akihudumia watu. Hiyo ndio ilikuwa shauku yangu. Sema amen. Sasa miaka hiyo nikiwa mchungaji kijana, nilikuwa nafuatilia watumishi waliofanikiwa, walifanikiwaje, na mpaka huduma zao zinawafikia watu, walifanikiwaje. Miaka ile sasa kulikuwa na wahubiri wawili wakubwa duniani. Mhubiri mmoja alikuwa Billy Graham. Nilichukua Biblia nikaenda kwenye kichaka porini, nikamwambia Mungu, naomba Biblia hii iwe halisi katika maisha yangu, na chochote nitakachokisoma kifanyike kuwa halisi katika maisha yangu. Yale ambayo siyajui utaendelea kunifundisha, nitaendelea kuyaamini, na yale ambayo ninayajua yawe halisi na yakatende kazi kwa watu. Alipotoka kwenye kile kichaka, kila alipokuwa anahubiri, yani naamini alikuwa na uwezo mkubwa uliokuwa unafanya watu wengi wamjie Bwana Yesu. Sema amen. Nikasoma habari ya Luther. Niliposoma kitabu chake anasema, huduma yangu ilibadilika niliposoma Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo mara 100. Sema amen. Mwanzo mpaka Ufunuo mara 100. Akasema mara 100 ndipo andiko la Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 uliporuka kwenye moyo wangu na ukafanyika halisi. Ule mstari unasema hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema amen. Sema tena amen. Mpaka hapo tuko pamoja. Sasa mimi nikiwa mhubiri kijana, kasema ala, siri za hawa wote ni namna walivyosoma Biblia na muda wao waliotumia kusoma Biblia. Hebu muulize mwenzako, umesoma Biblia mara ngapi tangu Mwanzo mpaka Ufunuo? Sema amen. Kama tuko pamoja, sema amina ya kutosha. Sasa mimi nikasema sasa na mimi nataka nianze. Maana nilikuwa nasoma Biblia kwa kurukaruka. Nikasema sasa nataka na mimi nianze. Kwa hiyo nikaanza kusoma kitabu cha Mwanzo, nikamaliza chote. Kutoka nikamaliza chote. Mambo ya Walawi nikamaliza chote.
Hesabu kamaliza chote. Kumbukumbu la Torati kamaliza chote. Kaja kwa Joshua kamaliza chote. Kaja kwa Waamuzi kamaliza chote. Kaja kwa Rutu kamaliza chote. Ikaja kwa Samueli wa kwanza kamaliza chote. Samueli wa pili kamaliza chote. Mfalme wa kwanza kamaliza chote. Mfalme wa pili kamaliza chote. Kaja kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza. Wakati nasoma Mambo ya Nyakati wa kwanza, sura ya kwanza nikakuta majina ya watu: Adam, Seti, Anush, Kenani, nani, Alale, nani akamzaa fulani, nani akamzaa fulani, nani akamzaa fulani. Sura ya kwanza yote ni majina ya watu bila kitu chochote. Nikaenda sura ya pili nikakuta ni majina ya watu bila kitu kuzungumzwa. Nikajikuta nachoka kusoma majina ya watu. Nikaamua nitafute mwisho majina ya watu yaliishia wapi, halafu ndipo niendelee kusoma. Nikaenda nikakuta majina ya watu yanaishia kwenye karibu sura ya 10 huko na kidogo. Kataka niendelee kusoma huko, lakini baadaye nikajiambia, lakini nilisema yule mwenzangu. Haleluya! Yule mwenzangu hakuacha hata nukta. Kwa ikabidi nirudi tena kuanza pale mambo ya Nyakati. Nikasoma sura ya kwanza, nikakuta majina ya watu. Hata wewe mwenyewe urudi nyumbani uende kaangalie majina ya watu. Sura la pili majina ya watu. Sura ya tatu majina ya watu. Sura ya 4 mstari wa 9 nikakuta jina la mtu lakini na kitu alichofanya. Akasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli. Halafu akasema kilichotokea, halafu akaendelea tena na majina ya watu bila kuzungumza chochote. Na katika majina ya watu niliyokuwa nayasoma nilikuta kuna majina ya watu mashuhuri. Kuna Adam, kuna kina Daudi, kuna wakina nani, majina ya watu wote mashuhuri. Lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati hawajasema kile walichokifanya katika vitabu vingine. Hapa nakuta jina la mtu anaitwa Yabesi, kitu alichokifanya na kimeandikwa hapa. Nikasikia moyoni naambiwa hivi, jambo hili alilofanya Yabesi liligusa moyo wa Mungu, na Mungu akataka liwepo. Sema amen, watumishi wa Bwana. Sema amen, watumishi wa Bwana. Pia kelele, sema amen, watumishi wa Bwana. Na jambo ambalo Yabesi alilifanya linaitwa kumlingana Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu akanipa andiko hili, nikaanza kufuatilia maana ya kumlingana Mungu wa Israeli. Sema amen. Kama tuko pamoja, tuseme amen ya kutosha. Kuna maombi ya namna nyingi, lakini maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli, ili yaitwe maombi ya kumlingana Mungu wa Israeli, lazima yawe na vitu vinne.
Mstari wa 17 na wa 18 na kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari wa 24 mpaka wa 28. Wewe andika chini. Alafu msomaji wangu usomee kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 18, maandiko yanasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Sema amen. Unaweza kurudia ukarudia ule mstari wa 18 mpaka 19.
Narudia. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Anza mstari wa 17.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Sema amen. Hebu sema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Sema amen. Kuomba kwa KUMLINGANA Mungu wa Israeli ni kuomba kwa kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Kama ni siku moja, kama ni siku mbili, kama ni wiki, lakini unasema sitoki hapa mpaka Mungu umetoa jibu. Sema amen. Kama tuko pamoja, sema amen. Biblia inasema juu ya mtu aliyeitwa Yakobo. Yakobo alikutana na malaika. Na inawezekana alikuwa malaika au alikuwa Yesu. Kwa sababu Yesu alikuwa anatokea sana katika Agano la Kale. Tuko pamoja? Alikuwa anatokea sana katika Agano la Kale. Kwa hiyo Yakobo akakutana naye. Alipoamka akaona. Sema amina. Sema amina. Sikuachii mpaka umenibariki. Maandiko yanasema ikafika mahali ambapo yule mgeni kutoka mbinguni akaona hapo kuna pambazuka. Maandiko yanasema akabidi akamshika paja, akashika paja lake, mguu kwenye paja, akageuza ule paja, akageuza ule mguu. Unajua ukigeuza paja halafu ule mshipa wa paja ukastuka, kitu gani kinatokea? Maumivu yake yamefika mpaka kwenye utosi wa kichwa. Akageuza ile paja ili tu Yakobo akose nguvu amwachie. Yakobo pamoja na maumivu yale, lakini ameshikilia, anasema sikuachii mpaka umenibariki. Akasema unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo, mtu mdanganyifu, mtu mwongo. Anasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na wanadamu, nawe umeshinda. Sisikia amina, watumishi wa Bwana. Ukifuatilia unaweza kuona kana kwamba kulikuwa hakuna hata mpango wa kumbariki Yakobo, lakini kwa namna ambavyo Yakobo alivyomkamata yule malaika na kwa namna ambavyo ameshindana na huyu malaika, akapokea baraka. Sijasikia amina kutosha. Hebu mshike mkono, mwambie ni Kama tunaelewana, watumishi wa Bwana. Wachungaji, ndugu zangu, nitawapeni mifano miwili. Mara nyingi napenda kutoa mifano kwa sababu ni mambo tuliyopitia. Nilikuwa na kanisa pale kwangu, pale Kongo. Ule mji ulikuwa mgumu sana, ulikuwa mgumu sana. Watu walioingia kwenye ule mji na kuumiliki walikuwa watu watoto wa mama mdogo na wa kabila fulani. Kwa hiyo ulikuwa mgumu, ulikuwa hauna biashara, ulikuwa hauna maendeleo, ulikuwa mkavu. Na hata kama mgeni akiletwa pale, akija tu kiangalia hali ya pale, yuko kwenye gari anasema mimi kama wataniwacha hapa naacha kazi. Nilipohamishwa pale, mimi nilikuwa mchungaji wa saba. Wachungaji wengine sita walishakimbia, wakasema hapa mji mgumu, hauwezekaniki. Nilipofika pale nilikuta kuna watu wanaitwa kunguru. Mnafahamu kunguru? Wale weusi alafu wanabaka jeupe hapa. Walikuwa maelfu na maelfu kwenye ule mji. Na sisi tulikuwa tunafahamu kwamba wale kunguru wako pale kwa kula zile karanga, kwa sababu kule tunalima karanga. Kwa hiyo wanakula karanga huko kwenye mashamba. Haleluya. Lakini mji ulikuwa mgumu mno. Nilikuwa natembea hivi, unasikia kama nataka kuchanganyikiwa. Ile hali ya uzito wa nguvu za giza mahali pale. Watu hawaokoki. Kanisa likabaki ni kanisa la familia, mpaka likaitwa kanisa la Mzee Tito, kwa sababu baba mkwe ndio alikuwa ameokoka na mama mkwe na ndugu waliomzunguka. Kwa karibu nimeanza mwaka 77 mpaka mwaka 83 naenda pale, wako watu 12. Sema amen. Ukiweka mkutano, hakuna anayekuja kwenye mkutano hata mmoja. Kulikuwa na ugumu mzito mno. Nikiwa kanisani nikaona hata hali ya wale washirika ni kama wanaenda kwenye wokovu, wanajiburuza tu, hali zao za kiroho ni mbaya. Siku moja, sema amina, sema amina, mtumishi wa Bwana. Nikiwa nimejua hili andiko hili, omba kwa kufanya nini? Kuomba kwa kufanya nini? Kwa kung'ang'ania. Yule baba mkwe amezaliwa mwaka 1922, lakini ameokoka baba mkwe ambaye amezaliwa mwaka 22 na mama mkwe na mama yake wa baba mkwe ambaye baba mkwe ni watatu kuzaliwa kwa huyo mama. Kwa hiyo amezaliwa kama mwaka 1905.
Haleluya. Na unajua hata ile kanisa nilipolikuta nilikuta hata sehemu ya ujenzi walipewa kiwanja, walipewa nyuma ya mji karibu na kilabu cha pombe na karibu na dampo la takataka. Wakasema hawa walokole hawa wanaopiga piga kelele wasituletee uchuro kwenye mji, tuwaweke nje ya mji huu. Wakatudampo kule. Sema amina. Kwa hiyo hata walevi wanapokuwa wamelewa wakipiga makelele sana mpaka na huko kanisani mnachanganyikiwa. Maana walevi kilabu kilikuwa mashariki, sisi tulikuwa magharibi kidogo. Upepo ukija hivi unasikia ni makelele tu. Na wakizidiwa na hali zao za haja ndogo, wanakuja kufanyia hizo haja zao kanisani. Nikasema tunaanza maombi leo, siku ya kumaliza hatujui. Tukaanza maombi na hawa wazee wa miaka 90 wakaenda kwenye maombi, wote tukaenda kwenye maombi. Siku ya kwanza tukaanza maombi tangu asubuhi mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka asubuhi, mpaka jioni, mpaka usiku, mpaka asubuhi, mpaka jioni, siku 4 wote tukawa. Siku ya 4 usiku wa saa 8 nguvu ya Mungu iliporomoka, sio ilishuka, iliporomoka. Sema amen. Iliporomoka, nikaona kama moto na mapepo yakasikia mpaka na wazee wa kanisa, kumbe na watu walikuwa nayo. Yakaanza kupiga kelele, kila hata wa kumshika, wa kumwanza kumkemea, wote wakaanza. Wakati pepo zinalipuka pale, pepo la mama mmoja alikamrusha juu, akarudi chini, akasimama, akasema mji umeharibika, mji umeharibika. Akasema mnawaona hawa kunguru, saa 8 usiku, mnawaona hawa kunguru, hawa sio kunguru, ni sisi tumepewa kulinda mji huu, asiweko hata mmoja atakayepanda hapa, lakini tumeshindwa, tumeshindwa, tumeshindwa. Haleluya! Akarusha tena chini, pa! Alipoangusha chini, pa! Kimya. Tulipoamka asubuhi hakuna kunguru hata mmoja. Mpaka leo. Sema amina. Sema amina. Na hapo ukawa mwanzo wa hilo kanisa kuanza kukua. Viongozi wakaanza kuja kanisani, wafanyakazi wakaanza kuja kanisani. Mpaka leo nikikwambia tumejenga jengo la ghorofa, tumeanzia hapo. Sema amina mtumishi wa Bwana. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie lazima uwe na maombi ya kung'ang'ania mpaka jibu limetokea. Sema amen. Nikupe mfano wa pili. Nikupe mfano wa pili. Walipoachana, mama akaenda akaolewa na shehe. Unaona? Akaolewa na shehe. Halafu akasilimishwa. Halafu akawa mswalihina mama yangu wa saratani. Halafu akapewa na cheo. Baba yangu walipoona miaka inaenda, Tunaomba hivyo kwa miaka 20. Hakuna majibu. Na mama tangu alipochukuliwa kwenda huko hakuwahi kurudi hata kuja kutusalimia nyumbani. Miaka 20 watumishi wa Mungu. Tunaomba kila jioni, tunaomba Mungu, naomba ukumbuke mama yetu, kumbuke baba, kumbuke mama, ukumbuke baba. Tunaomba, tunaendelea miaka inaenda. Siku moja, sema amen. Siku moja nikasikia hasira ndani kwamba Mungu kweli hawezi kujibu. Mama na baba wanaenda jehanamu. Nikawaita bwana mdogo. Sisi tumezaliwa watu 6 kwenye nyumba yetu, watatu wa kike, watatu wa kiume. Sisi wa kiume wote watatu ni wachungaji. Sema amen. Bwana mdogo wangu ananifuata alikuwa mchungaji Bagamoyo kule. Sasa hivi amehama kule, yuko Morogoro mjini. Na bwana mdogo mwingine yuko Mpwapwa, mchungaji kule Mpwapwa. Kwa hiyo wote ni wachungaji. Sasa nilipoona hakuna, nikawaita nikasema, njooni kuna dharura. Na mimi ndio kaka yao mkubwa. Akatoka yule Bagamoyo akaja, akatoka yule Mpwapwa akaja. Kuna nini mchungaji baba? Nikasema, si mnajua mama na baba hawaja wako nje kwa namna ambayo walivyo hawataenda mbinguni. Si mnajua? Wakasema ndio tunajua na tunaomba. Nikasema si mnajua kama leo Yesu akatokea hawa watoto hawa wazazi wetu wanakwenda jehanamu, si mnajua? Wakasema ndio, lakini tunaomba. Nikasema sasa, nasema hivi, nataka tupande mlimani tukamuulize Mungu. Haiwezekani tunahubiri watu waokoke, wazazi wetu wanakwenda jehanamu. Mko sawa? Wakasema tumekubali kaka. Tukapanda mlimani, tukasema Mungu, hatutoki huku mlimani mpaka umetubariki, hatutoki mpaka umetubariki. Tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, usiku tena nikasikia ndani naambiwa, ninaona machozi yako, ninaona majibu. Sema amen, sema amen. Nikasikia amani, nikawaambia bwana mdogo, Bwana ameshasikia maombi yetu. Ilikuwa siku ya Ijumaa usiku kwa mkia Jumamosi. Kwa hiyo tukatoka kule tunarudi nyumbani na shukrani. Tumeshuka kwenye ile milima. Unajua sasa njaa ya siku 5. Kwenye mlima unaona ukitembea hivi unaona mapepesiko inabidi ukae uteleze chwa mpaka chini. Tukaenda nyumbani tukapata uji. Jumapili ile nikamwambia bwana mdogo aliyekuwa anatoka Bagamoyo, nataka uhubiri neno la Mungu. Akahubiri neno la Mungu ile Jumapili. Jumatatu wakaondoka. Nikashinda Jumanne, Jumatano asubuhi mama akaingia. Sema amen. Mama akaingia amevaa hijabu zile za vimacho tu, unaona vimacho. Na wakati huo nilikuwa na nyumba ya chumba hiki, yaani ukiingia sebuleni kwangu ndio umeingia chumbani. Mama akaja, naona hijabu inaingia kwa mara ya kwanza, na nani nasikia sauti, nikajua ni mama. Karibu mama. Akasema asante. Nikamwambia mama, umekuja? Akasema nimekuja, nimesikia unaumwa. Nilikuwa siumwi. Nikajua Mungu amemleta.
Mama mkwe akapata habari kwamba kivele mwenzio amefanya nini? Amekuja. Mama mkwe alikuwa sharp kwenye mambo ya mahubiri. Akaja mbio, akaja akamfanya nini? Akamwao. Karibu mama, tunashukuru umekuja, uliyetuzalia chema, kwa sababu huyu ni mchungaji anatufaa sana. Sasa na wewe uokoke. Akaongea naye maneno, ilikuwa Jumatano. Yeye tu ameweka kichwa macho hivi. Alipotoka mama mkwe akaniita, akaniambia, mwanangu, unanipenda? Nikasema nakupenda sana. Unanipenda kweli? Akasema nakupenda sana. Kama unanipenda usiniambie niokoke. Nikamwambia kwa nini? Akasema huyo baba yenu huyo anaishi naye ni mchawi sana, na hata hapa tunapoongea anasikia. Siku nikiokoka tu ndio kufa kwangu. Nikamwambia mama, usiogope, aliye ndani yetu sisi ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu sasa. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Haleluya. Nikamwambia ni mkuu. Sasa ukimwambia mtu ambaye bado hajakutana na Mungu, wakati mwingine haelewi. Akakaza usemi wake. Mimi nikaondoka ile Jumatano ile saa 7, nikawa nimeshakimbia kanisani, nikaona kawaida kuwahi masaa kadhaa kuingia kwenye maombi. Kwa hiyo nikamwacha mama nyumbani na mkwe wake, mimi nikakimbilia kanisani. Nimekaa pale, kumbe mama mkwe baadaye akarudi tena kumfuata mama. Akamwambia mama, twende kwenye ibada leo Jumatano. Akasema sio dini yangu. Akasema dini yako wewe, hatuna shida na dini yako, uje tu usikilize neno la Bwana. Akafanya kosa takatifu. Niko kwenye kanisani nimekaa mbele, nikaona nikajiendesha ketu kadogo, nikaona hijabu inaingia. Sema amen. Akakaa pale, na mimi ndio nilikuwa mhubiri siku hiyo. Nilihubiri kama sitahubiri tena duniani, kwamba lazima uokoke. Usipookoka jehanamu. Okoka leo. Naongea na watu ambao karibu wote wameokoka kasoro ni mama mmoja tu. Sema amen. Baadaye nikasema simama hapo, akasimama. Fumba macho, akafumba macho. Nikaanza kuomba Mungu. Nikasema wewe ambaye hujaokoka, njoo mbele. Kufungua macho, namuona mama amesimama mbele. Sema amen. Tukamwombea sala ya toba. Alikuwa na mapepo yakalipuka, yakasema hivi kitu cha ajabu sana. Yakasema sisi ndiyo tulioharibu ndoa ya huyu na mume wake, na sisi ndio tulimtoa kwa mume wake tukampeleka kwa yule, na sisi ndio tumepewa kumlinda huyu asije huko. Sasa tumeshinda. Tukasema toka, wakatoka wale. Baba akafunguliwa, hata uso wake ukabadilika pale pale. Tu watu kile kikanisa kidogo kikalipuka kwa shangwe, akabeba mama juu juu, wana furaha, mama wa mchungaji ameokoka. Tukaenda naye mpaka nyumbani. Tulipofika naye nyumbani, nikamwambia mama, sasa umeokoka, hamna kurudi tena kwa yule mzee, utakaa hapa. Sana Sema amen. Piga kelele, sema amen. Haleluya. Unayo furaha. Katika Isaya 43 mstari wa 26. Katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26.
Isaya 43:26. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Hebu rudia nyuma yangu, sema Bwana anasema unikumbushe tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sema amen. Shike mkono mwenzako, mwambie Bwana anasema umkumbushe, mhojiane, eleza mambo yako upewe haki yako. Piga kelele, sema amen. Kuomba kwa kumlingana Mungu ni kuomba kwa kumkamata Mungu katika ahadi zake. Piga kelele, sema amen. Mungu anasema unikumbushe. Unikumbushe nini? Ahadi zake alizosema. Kama wewe ni mgonjwa, naomba kakiti kamoja. Leta kakiti. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Kama ni mgonjwa, unamwambia hivi. Haleluya. Haleluya. Unamuita Mungu, unakuwa naye hapa. Unamwambia Mungu, ulisema hakutakuwa, ulisema nitamtumikia Bwana, naye Bwana ataponya maji yako, ataponya chakula chako, ataondoa na ugonjwa katikati yako, na kwamba ulisema miaka yangu utaizidisha na hakutakuwa na tasa wala mwenye kubeba mimba katika Israeli. Sema Bwana umesema hakutakuwa na tasa. Bwana umesema utaondoa ugonjwa. Unamwambia Mungu, mimi nitashangaa kama nitaendelea kuwa mgonjwa wakati umesema ya kwamba wewe ni Mungu mponyaye, wewe ni Mungu mponyaye, wewe ni Mungu mponyaye. Kwa nini mimi niendelee kuwa na ugonjwa? Anasema unapomkumbusha ahadi zake, alafu unaeleza mambo yako, unapewa haki yako ya kuwa mzima. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sisikia amina ya kutosha hapo. Sisikia amina ya kutosha hapo. Bwana amesema utakuwa kichwa. Unamwambia inakuwaje niwe mkia? Na mimi nakutumikia, na mimi nakupenda, na wewe umesema nitakuwa kichwa. Hivi Mungu anasema uongo? Mungu anasema umenikumbusha, pokea kichwa, pokea kuwa kichwa, pokea kuwa kichwa, pokea kuwa kichwa. Sema amen. Haleluya. Watoto wako wanakuwa na hali mbaya mbaya mtaani. Mwambie Bwana ulisema watoto wangu watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wangu itakuwa nyingi, nao watafanya mambo makuu. Mimi nachoamini, watoto wangu hawatakuwa chokoraa, hawatakuwa watu wa kuvuta bangi, hawatakuwa watu wa kuua watu Akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako. Unamwambia Mungu, umeshanisamehe dhambi, umeshaniokoa. Magonjwa yanatoka wapi? Na wewe umesema hapa, mimi nasema hivi, magonjwa yanatoka wapi? Mimi sikuelewi Mungu kama nitaendelea kuwa mgonjwa. Anasema umenikumbusha, pokea afya yako. Umenikumbusha, pokea afya yako. Umenikumbusha, pokea afya yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Hebu mwambie mwenzako, mkamate Bwana katika ahadi zake mpaka upokee majibu yako. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu mtingize tena mwenzako, mwambia mkamate Bwana katika ahadi zake, naye atakupa haja ya moyo wako. Tuko pamoja. Pia kelele, sema amina ya kutosha. Kumkamata Mungu namba tatu ni kuomba maombi ya kumlingana Bwana, ni kuomba kwa imani. Asante walisema amina. Kuomba kwa imani. Pia kelele, sema amen ya kutosha. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Asante kwa kiti hiki.
Marko 11:22 mpaka 24. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu.
Yale unayoomba amini umeyapokea. Yale unayokwenda kuyaomba leo, amini umeyapokea. Mimi nimeshapona. Nimepona tangu mwaka jana. Hata usijitue mtoto la kuomba. Mimi ni mzima, nimeshapona, nimeshakuwa mzima, nimeshakuwa na afya, Bwana ameshaniponya. Sema amen. Sema amen kubwa. Pia sema amen kubwa. Tunamwendea Mungu asiyeshindwa. Hatumwendei mganga wa kienyeji, hatumwendei Mungu mpiga ramli, tunamwendea Mungu mwenye uwezo wa ajabu. Ndio maana Biblia inasema hivi, sikiliza, sema amen. Wakati yule mtu amemleta mtoto ana kifafa kwa Yesu, sema amen. Akamwambia Bwana, naomba unisaidie, naomba ukiweza unisaidie. Nilimleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako wakashindwa kumtoa, nilimpeleka kwa waganga wakashindwa kumtoa, nilimpeleka kila mahali wakashindwa kumtoa. Sasa Bwana ukiweza, naomba unisaidie. Yesu akamkemea, Ule mstari wa 10 unasema hivi, Mambo ya Nyakati wa kwanza pale ile sura ya 4 mstari wa 10 nisomee mtumishi wa Mungu.
Mstari wa 10 unasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi.
Maombi yako utakapoomba, omba kwa namna nne. Kuna watu katika maombi yake anaomba miaka yote, anaomba eneo moja tu la maisha yake, lakini hapa inatupa picha kwamba maombi yetu lazima kama watumishi wa Mungu tuombe katika maeneo manne. Omba kwamba Mungu akubariki kweli kweli. Nimesikia amina ya watu wachache. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sema, hebu sema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba kweli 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 Mungu akija kwako hakubariki kidogo. Narudia tena, Mungu akija kwako hakubariki kidogo, anabariki kweli kweli. Omba Mungu akubariki kweli kweli. Mungu sema amen. Bwana huwa habariki kidogo. Siku moja Petro amekuwa pia muda wao kukaa pale unahesabika, lakini saa imefika ya Bwana, utaenda kushoto, utaenda kulia, Bwana atafanya mambo. Sema amina. Tena sema amina, mtumishi wa Bwana. Sema Bwana, naomba panua hozi yangu, hozi yangu, hozi yangu kwa jina la Bwana. Biashara yako ipanuke, kazi yako ipanuke. Hata kama ulikuwa na biashara ya duka, uwe na supermarket. Kama ulikuwa na supermarket, uwe na kiwanda. Lazima upanuke kwa jina la Yesu. Sijasikia amina ya kutosha. Tunaye Mungu aliye zaidi ya miungu mingine. Miungu mingine yote ilikufa, ikazikwa na ikabaki hapo. Lakini Mungu wa Kristo amefufuka, yu hai, anaishi, anaweza kufanya mambo. Sijasikia amina ya kutosha. Walipoweka jiwe asitoke, wakaweka na muhuri kwamba asitoke. Jiwe likang'oka na muhuri ukaachia, askari wakaachia, Yesu akafufuka. Huyo Yesu aliye hai lazima apanue maisha yako. Hautakuwa mtu wa kunyanyaswa wewe. Sema Bwana, unijaze mafuta na kikombe changu kifurike. Tutaona viwete wakitembea, tutaona mabubu wakisema, tutaona wasiozaa wanazaa watoto kwenye makanisa yetu, tutaona maskini wakihubiriwa habari njema, tutaona upako wa kuwafungua waliofungwa. Sijasikia amina, mtumishi wa Bwana. Sema Bwana, naomba mkono wako, mafuta yako, nguvu zako, neema yako iwe pamoja nami.
Pokeeni hiyo katika jina la Yesu. Pokeeni hiyo katika jina la Yesu hai. Pokeeni hiyo katika jina la Yesu hai. Pokea hiyo katika jina la Yesu hai. Sema amen, watumishi wa Bwana. Wakati watu wanategemea matunguli kwenye maduka yao, wanategemea uchawi kwenye maduka yao, wewe unamtegemea mafuta ulionayo. Popote utakapokanyaga kila kitu kinaharibika. Ukikanyaga na yale mafuta kila kitu kinaharibika. Kama ni uchawi unaharibika. Wakiweka uchawi barabarani, hata kama wataweka kibuyu, wataweka na ushanga, usikatishe pembeni, nyooshea pale pale, nyoka paa, unaendelea na safari, kwa sababu unayo mafuta yaliyo zaidi ya mafuta mengine yoyote. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Bwana akutendee leo. Bwana watendee watu wa mahali hapa. Bwana watendee wachungaji wa jimbo hili. Wao wamejaa mafuta. Watu watoke kona zote za nchi wahitaji msaada kwao. Sema amen. Jambo la nne, sema jambo la nne. Sema Bwana, naomba unibariki kweli kweli, zidisha hofu yangu, mkono wako uwe pamoja nami, nao nilinde na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naomba Bwana, piga kelele, sema naomba Bwana unilinde na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Nataka hapa tuseme kwa nguvu kubwa. Sema Bwana, naomba nilinde na hila za shetani, hila za shetani, nguvu za giza, hila za wanadamu, nguvu za shetani, mitego inasue, mitego yao Bwana inasue, hila zao Bwana uzifichue. Naomba Bwana uniokoe na uovu, usiwe kwa huzuni yangu. Sema amen. Unajua kwa nini? Wakati adui anafahamu kwamba unakwenda kuwa mfalme, kwamba unakwenda kuinuliwa, kwamba unaenda kuvikwa taji, kwamba unaenda kuwa mtu mkuu, shetani atawatafuta wanawake kama mke wa Potifa ili waharibu future yako. Shetani ataweka hila na ukizani kwamba nimepata, kumbe umepatikana. Sema amina. Shetani anaona unapata, ataweka hila, ataweka vitu vya kuharibu kiroho chako. Na ndio maana Yesu katika maisha yake aliomba kwa Mungu amuokoe na mikono ya adui. Na Biblia inasema na Bwana